Sawa. Assalamu alaikum. Mtoto wa kike aliyezaliwa kabla ya ndoa, lakini inaonekana kama baadaye mama na baba walikuja kuoana. Mtoto wa kike aliyezaliwa kabla ya ndoa, yule baba anafaa kuwa walii wake? Na kama ikitokea baba huyo akawa walii wake na ndoa ikafungwa, nini hukumu yake kama ilifanyika hivi, kama haifai kuwa walii?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, hii masala mimi nishaongea sana sehemu mbalimbali. Nina rai ambayo mimi nakubali na Sheikh wengine, ulama wengine, Ibn Qayyim na wengine. Kwanza, baba huyu hawezi kufunga ndoa ya huyu binti, sio binti yake kisheria. Sheria haitambui huyu binti yake kabisa, na hawezi kumrithi, na hadithi Mtume iko wazi kabisa, hatuwezi kutafuta chochoroni.
Haitambui
Hii dini ya Allah hii lazima watu waelewe, sio mtoto wake hata kama baada ya kuoana sasa, lakini huyu yuko nje ya ndoa.
hata kama walioana, Yaani wamemzaa, lakini baada ya kuzaa.
Sawa, lakini huyu ameingia tumboni kabla nikah, niko nisema nje ya ndoa, sio mtoto wake. Sheria haitambui. Mpaka Imam Shafi sehemu nyingine anasema anaweza kumwoa. Ala kulli hal, lakini iko kitu ulama wameangalia, Sheikh Abubakar, lazima watu waelewe, sio mtoto wake, hawezi kufunga ndoa na hawezi kuwa walii wake, na siku atakuwa walii yake ni ndoa ile batili, na hawezi kumrithi. Lazima watu waelewe hii kitu, hakuna gogoro. Lakini ya kitu mimi naseme ambayo ulama Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah na wengine wametaja, nataka watu anielewe nakusudia mimi hivi. Mseme Sheikh Abubakar, binadamu wametereza mama na mama, mama na baba, amefanya tena zina, mtoto huyu amepatikana kwa zina. Swali, kosa ya mtoto hii nini? Ana kosa. Kosa ya nani?
Ya wazazi.
Wazazi. Wazazi kama mtume kwa Allah, Mungu Ghafur Rahim atamsamehe. Lakini utu wazazi inatakiwa asimharibu future ya binti hii, asimdhalilishe binti yao na asidhalilika wao. Bado hujaelewa vizuri. Yaani mfano mimi, Mungu asijalie, nimefanya mtoto nje ya ndoa. Nishakosea wakati niko vijana. Siwezi kuambia watoto wangu mimi mzee si hivi, dada yenu sio dada yenu nje ya ndoa. Kwanza mimi namfadhihisha nafsi yangu mbele ya watoto wangu. Na namfadhihisha mke wangu. Kumbe hao walikuwa wazinifu. Na binadamu atakiwa kama Mungu amekustiri au ustirike. Maana vizuri. Mtume katika hadithi anasema kullu ummati muafa illa almujahirun. Mtu wangu wote anapata afya isipokuwa mtu anadhihirisha maasi, anafurahia kwa maasi. Usidhihirishe, Mungu amekustiri, istur ala nafsik. Idha bulitum fastatiru. Kama Mungu akupa mtihani, jistiri, usitangaze. Ya kwanza. Ya pili, hii dhambi ya binti nini? Wewe uko nje ya ndoa, watoto wake wanamsema, ndugu zake wanamsema, hawezi kusoma vizuri, utafadhahika, shule hawezi kusoma vizuri, katika akili affect sana.
Kabisa, inakuwa mfedheho, affect inakuwa
Sasa Ibn Qayyim anasema neno mimi nimekubali naye. Huyu binti yako kwa damu hatukatae, ingi sheria haitambui. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Damu yako sawa, damu yako, lakini sheria haitambui. Ntakiwa mpe zawadi yake mapema. Maana mali yako anarithi watoto wako na yeye hana dhambi, atakosa hii, mimi sikubali. Ibn Qayyim anakataa. Na sheria ya Abubakar, sheria inakubali Abubakar, wewe uko hai, mpe katika mali yako zawadi mtu fulani, hata mtu rafiki yako tu, sheria hajakataza.
Haijakataza.
Mpe zawadi mapema, ufahamisha huyu bana, naomba mapema huyu, mimi naomba mapema huyu, maana huyu nyinyi baadaye utamfuruvuruga huyu dada yenu maskini au kaka yenu maskini.
Bana, nini na nini na nini, itakiwa hii
Tumia hikma hivi.
kwa hikma yote.
Alafu binti ushakoa kwa asiathirike, na wewe ushamjistiri.
Unamstiri.
Sasa siku itakuja ndoa na watu wanajua wewe baba yake, tufanyeje? Na sheria inasema sio wali hapo unacheza na shekhe.
Ndio.
Anafunga ndoa. Shehe bana, njoo bana shekhe ni stiri.
Namweleza
Shekhe atakaye siri asitoe.
kabisa huyu mtoto
Bana mimi ni nataka wewe nikwambie watu bana, shekhe wangu shekhe fulani ipo, au mzee wangu au jirani yangu, ya mtu yote ambaye yuko shekhe kule na heshima, nimeomba mufti afunge kwa niaba yangu. Ili watu wanaona kama shekhe wa mheshimisha huyu, kumbe yule alikuwa rasmi.
Umemheshimisha, umestiri.
Ana mtume anasema fasultanu waliyu man la waliya laha, mwanamke yote hana wali, kiongozi wa Uislamu atakuwa wali wake.
Ndio.
Na huyu hana wali. Naam, mi masala nakubali hivi hivi.
Sawa sawa.
Naam.